Na ndio mimi wifi namjua, alikuwa na mke na watoto watatu, mmoja akafariki, wakabaki wawili wa kike, ambaye ndo namjua, alikuwa anaishi naye hapa nyumbani, na alipohama naye hapa walihama kwa sababu ya huyo kaka. Ni mbabe, anamharibu, anavunja vitu, anafanya vitu gani, yani mpaka anaondoka kwa sababu yake.
Umekuwa ukimsema huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu ni nani? Yaani umekuwa ukituweka kwenye kutuambia kuna mtu alimtoa nyumbani, kuna mtu alifanya nini
Anaitwa Dia Mama, ambaye ndo kaka yake ni jambazi wa hatari, ambaye yeye ndo amesababisha NEZO.B kutoka hapa mpaka afe. Kwa nini nikufiche? Juzi amefiwa, msiba umetokea, nimeenda kuwazima viti 30. Na amka asubuhi nakuta viti 28. Nauliza viti viko wapi? Ndo mpaka aende akakamatwa atoe viti viwili. Kwa hiyo huyo pia polisi wanamjua, taarifa zake wanazo. Sio kwamba hawamjui.
Kwa unaambiaje polisi kuhusiana na Dia Mama?
kuhusiana na Dia Mama,
Yaani mimi naomba polisi, nawapenda kwa sababu wanatutunza, wanatuangalia. Bila sisi hatuwezi kuishi, bila wao sasa hatuwezi kuishi. Hebu waende mlango wa pili kuhusiana na wao na huyo Dia Mama. Sasa mimi ni dada
wa Dia Mama.
kabisa na NEZO.B kabisa, na Nezo tunapendana, siwezi kukueleza. Jumamosi tulikuwa naye kwa issue ya kurudi nyumbani, na mpaka akasema mimi sina hela umeme kwa sasa hivi 380,000, nitaweka grill kwanza nirudi nyumbani.
Nizo mmeshare baba au mmeshare mama?
Ni baba mtoto baba mdogo. Yes.
Shukrani sana.
Ndio hivyo jamani, waandishi wa habari, tusaidieni tujue uhakika wa NEZO.B.
Pole sana, pole sana.
NEZO.B ameacha watoto, tegemezi la mama yake, tegemezi la kila mtu. Na mara mwisho tunakutana na NEZO.B ananiambia nina nyimbo zangu 4 sijazitoa, ziko studio. Nikamwambia pambana mdogo wangu, maisha ndio hivyo. Maana alianza kuanzia akiwa shule ya msingi, alikuwa anaimbaga tu, anaweza kadeki anaimba imba hivyo, anaweka vitu vyake hivyo. Kwa hiyo hebu tusaidianeni.
Asante sana. Pole.
Asante.